Yangu mpendwa, nipende kukaribisha katika tafakari hii ambayo iko mbele yetu. Tafakari hii inasema Torati. Hii ni tafakari ya kipekee kabisa ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuweza kuijua vizuri. Tunapoanza tafakari hii, nianze kwa kusema maneno machache kwamba neno hili Torati ni neno lenye asili ya Kiebrania linaloitwa Tora. Tora maana yake ni seti ya mafundisho, seti ya maagizo na maelekezo ya maisha. Namba mbili ni kwamba ingawa neno hili ni pana zaidi, mara kwa mara hutumika pia kuwakilisha sheria na kanuni kuu za maadili ambazo zilitolewa na Mwenyezi Mungu ili ziwaongoze watu wake, ikiwa ni pamoja na hukumu kwa watu wote ambao wangeasi maelekezo hayo. Kwa hiyo mara kwa mara tunaitumia neno hili Torati kama sheria na kanuni kuu za maadili. Namba tatu ni kwamba tukichukulia maana ya Torati kuwa ni sheria na kanuni kuu za maadili, tunakuta aina tofauti za sheria hizi ndani ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo tunakuta amri 10, lakini pia tunakuta sheria juu ya vyakula. Aina nyingine ya sheria ni sheria za utaratibu wa ibada na sikukuu za kidini. Lakini pia ndani ya maandiko matakatifu tunakuta sheria za nchi. Hizi ndizo aina za sheria ambazo ukisoma maandiko ya Mwenyezi Mungu utazikuta katika vitabu hivyo. Unaposoma juu ya sheria katika maandiko ya Mwenyezi Mungu, unapaswa kujua ni aina gani ya sheria unayoisoma. Hii ni kwa sababu baadhi ya sheria hizi zilikoma baada ya Yesu Kristo kufa katika kifo cha msalaba. Lakini pia tunapotafakari juu ya mada hii, ni muhimu kujua lengo la Torati. Tunaposoma maandiko ya Mwenyezi Mungu, tunaweza kuona kwamba Mungu aliwapa watu wake Torati, yani sheria na mfumo mzima wa ibada na kuhani, ili iwaongoze katika maisha matakatifu na jinsi ambavyo wangeweza kumwabudu. Namba mbili ilikuwa ni kwamba Torati ilitakiwa ichukuliwe kuwa ni ufunuo mkuu wa kiini na asili ya dini ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Na tunapoangalia juu ya sheria, tunahitaji pia kujua kazi ya sheria ni nini. Tunaposoma maandiko ya Mwenyezi Mungu, tunaweza kuona kwamba kazi ya sheria ni kuonesha ni lipi ni dhambi na lipi ni makosa na lipi ni sahihi mbele za Mwenyezi Mungu. Katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 7, maandiko yanasema kwamba lakini bila sheria mimi nisingalijua dhambi ni kitu gani. Pasipo kuwapo na sheria hapana kosa lolote. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba sheria zimefutwa, maana yake ni kwamba hata dhambi imefutwa, hakuna dhambi juu ya uso wa dunia. Na hii kwa hakika haiwezi kuwa ni sahihi. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 imeandikwa kwamba kila mtu atendaye dhambi anavunja sheria ya Mwenyezi Mungu, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria. Hii ni sawa na kusema kwamba pasipokuwa na sheria hakuna dhambi. Kwa hiyo kwa mantiki hii, sheria za Mwenyezi Mungu bado zingalipo. Katika Korani tukufu 5 aya ya 44 mpaka 46 inasema kwamba hakika sisi tuliteremsha Torati ambayo ndani yake kuna mwongozo na nuru, ambayo kwayo manabii wacha Mungu na wanazuoni waliwahukumu Mayahudi, na tukawafuatishia hao Isa bin Maryam kuyahakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Torati, na tukampa Injili iliyomo ndani yake mwongozo na nuru. Koran tukufu inasema kwamba na inayosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika Torati na mwongozo na mawaidha kwa wacha Mungu. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba Torati pamoja na Injili ni mwongozo na chanzo cha mawaidha kwa wote wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna aina tofauti za sheria, ni muhimu sana kujua mwanzo na ukomo wa sheria hizo kulingana na aina zake. Moja kabisa ni muhimu kutafakari juu ya mwanzo na ukomo wa sheria za kafara na sikukuu. Na tunapotafakari kwa kina na kuangalia na kuchunguza maandiko, tunaweza kuona kwa hakika kwamba taratibu za kutoa kafara na mfumo mzima wa ukuhani uliwaelekeza watu wa wakati ule kwa Kristo. Katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 3 imeandika kwamba hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Kwa hiyo kwa aya hii tunaweza kuona kwamba kazi ya seti hii ya sheria ilikuwa ni kuwaelekeza watu kwa Kristo. Kwa hiyo baada ya Yesu Kristo kuja duniani na kutoa kafara yake juu ya msalaba, sheria hii ilikoma mahali hapo. Katika seti hii ya sheria unaweza kukuta pia sikukuu za kidini na sabato tofauti na ile sabato ya siku ya saba ya juma. Na haya yote yalikoma baada ya Yesu kufa msalabani. Aina nyingine ya sheria ambayo tunaikuta katika seti hii ya sheria ni agano la tohara. Na tunaposoma maandiko ya Mwenyezi Mungu tunaona kwamba nafasi yake ilichukuliwa na ubatizo. Katika kitabu kile cha Wakolosai sura ya 2 imeandikwa kwamba katika yeye mmetahiriwa, katika yeye yani Yesu Kristo mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Kulingana na maandiko haya tunaweza kuona bayana kwamba tohara si alama tena ya agano, bali watu wanajiunga katika jamii ya Mungu kupitia katika ubatizo. Mtume Paulo akiandika juu ya ukomo wa seti hii ya sheria anasema kwamba basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile walizozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakaribiao. Aya hii inasema kwamba seti hii ya sheria ilikuwa ni kivuli cha mambo mema ambayo yangekuja baadaye. Mambo hayo ni ujio wa Yesu Kristo. Aina nyingine ya sheria ambayo tunahitaji kuichunguza ni juu ya amri 10. Tunapochunguza mwanzo na ukomo wa amri 10, tunaweza kuona kwamba amri 10 ni kanuni kuu za maadili, ni mapenzi ya Mungu anavyotaka wanadamu waenende. Namba 2 ni kwamba ingawa watu wengi wanahusianisha amri 10 na taifa la Israeli, lakini kwa hakika tunaweza kuona kwamba amri 10 zilikuwepo hata kabla ya taifa hili la Israeli kuwepo. Tunaweza kuona kwamba Muumbaji alishiriki utunzaji wa Sabato katika juma lile la kwanza la uumbaji. Lakini tunaweza kuona pia kwamba mtoto wa kwanza wa Adamu alipoua Habili alihesabiwa hatia kwa sababu amri ilisema kwamba usiue. Tunaweza kuona pia kwamba Ibrahimu alitunza amri zote na sheria zote za Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunaweza kuona kwamba miaka zaidi ya 400 kabla ya amri hizi kutolewa katika mlima wa Sinai, tunaweza kuona kwamba Yusufu alikataa kuvunja amri hii ya usizini. Tunaweza kuona pia kwamba amri 10 ni za milele na kwa kweli hazina kikomo. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5, Yesu anasema kwamba amini na waambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja, yaani sehemu moja ya sheria au nukta moja ya sheria haiwezi kuondoka mpaka yote yatimie. Na katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 16, Yesu anasema kwamba lakini ni rahisi zaidi mbingu na dunia kupita, ni rahisi zaidi mbingu na dunia kufutwa kuliko hata herufi moja tu ya sheria, kuliko herufi moja tu ya amri kufutwa. Hii ni sawa na kusema kwamba ni rahisi kuwafuta wanadamu wote juu ya uso wa dunia kuliko Mwenyezi Mungu aruhusu herufi moja tu ya amri zake kufutwa. Tunapochunguza maandiko matakatifu, tunaweza kuona pia kwamba Yesu alishika na kuagiza wafuasi wake kutunza amri za Mwenyezi Mungu. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 15, Yesu anasema kwamba mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Yesu anasema kwamba mkinipenda. Kwa hiyo wale wote ambao wanampenda Yesu Kristo, wanaosema kwamba wanamfuata Yesu Kristo, wanamwamini Yesu Kristo kwamba ni nabii au ni mwokozi wa ulimwengu, anasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo wanapaswa kushika amri 10 zote za Mwenyezi Mungu. Ni muhimu pia kutambua kwamba Utunzaji wa amri 10 za Mwenyezi Mungu unapaswa kuwa kamilifu. Maandiko yanasema kwamba maana mtu yeyote atakayeshika sheria yote, atakayeshika amri zote, ila akajikwaa katika neno moja tu, katika amri moja, amekosa juu ya amri zote, amekosa juu ya yote. Utunzaji wa amri za Mwenyezi Mungu unapaswa kuwa kamilifu. Hakuna amri hata moja ambayo tunapaswa kuiacha bila kuitunza, bila kuitii. Hii ni sawa na kusema kwamba tunapaswa kujipima katika mizani ya amri za Mwenyezi Mungu. Tuangalie kama tunatunza amri zote 10 kama zilivyoandikwa katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 2 imeandikwa kwamba yeye asemaye nimemjua Mwenyezi Mungu, ninamtii Mwenyezi Mungu, wala hazishiki amri zake, mtu huyo ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake, wala hafundishi ukweli, anafundisha uongo. Maandiko yanasema kwamba umewakataa wote wazikosao amri zako, kwa maana hila zao ni uongo. Tunapoendelea na tafakari hii, tunapaswa kujua pia kwamba Mwenyezi Mungu atatumia amri zake siku ya hukumu. Kwa hiyo hii ni sawa na kusema kwamba sisi sote tutasimamishwa kwenye mizani ya hukumu kwa kutumia sheria za Mwenyezi Mungu, kwa kutumia amri 10 za Mwenyezi Mungu. Tunapoendelea na tafakari ya maandiko matakatifu, tunaweza kuona kwamba ingawa hatuokolewi kwa kutunza amri za Mwenyezi Mungu, bali kwa neema, lakini neema hiyo inatutaka tutii amri za Mwenyezi Mungu. Katika kitabu kile cha Tito sura ya 2, maandiko yanasema kwamba maana neema ya Mungu imefunuliwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote, nayo yatufundisha kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia. Hii ni sawa na kusema kwamba nayo yatufundisha kuacha kuvunja amri za Mwenyezi Mungu, kwamba tuishi maisha ya adili na ya kumcha Mwenyezi Mungu. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 19, Yesu anasema kwamba lakini ukitaka kuingia katika uzima wa milele, zishike amri za Mwenyezi Mungu. Tunapohitimisha tafakari hii, tunaweza kusema kwamba Torati ni seti ya mafundisho, maagizo na maelekezo yaliyotolewa na Mwenyezi Mungu ili kuwaongoza watu wake katika maisha matakatifu, ikiwa ni pamoja na amri 10, sheria za vyakula na taratibu zote za ibada. Namba 2 ni kwamba ingawa tunaokolewa kwa neema, hata sasa Mwenyezi Mungu anatutaka tuishi maisha matakatifu kwa kutunza amri zake. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3, maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema kwamba basi watoto wangu, msikubali kupotoshwa na mtu yeyote. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, avunjaye amri za Mwenyezi Mungu ni wa Ibilisi. Anasema kwamba kila aliye mtoto wa Mwenyezi Mungu havunji amri za Mwenyezi Mungu, hatendi dhambi. Kwa hiyo rafiki yangu, nipende kukusihi kwamba ingawa kwa hakika hatuokolewi kwa neema, Mungu anakutaka utii amri zake zote 10 kama zilivyo katika maandiko yake matakatifu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asalamu alaykum.